Hapa. Bwana tusaidie sana, kwa sababu ndio maana neno linasema usiwahi sana. Unajua kuna mambo mengine, kuna hata maombi unaweza kukuta mepesi sana. Bwana tusaidie sana. Daudi alikuwa ni mtaalamu sana wa toba. Kwa kuna mambo mengine ni marahisi, unawaza hivi, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Roho wa Mungu anaweza akakufunulia akakwambia kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bwana tusaidie sana. Kuna hili, kuna hili, kuna hili tayari, lakini utapambana na pepo, utaomba na kuomba mwenyewe, shetani ameshikilia ni kitu chake. Utahama mpaka makanisa, utasema kanisa lile halina nini? Halina upako, watumishi wale hawana mafuta. Kumbe aliyekosa mafuta ni wewe, hutaki kutubu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana pale ukiangalia Yeremia naye 6:16 akasema, Bwana anasema simameni katika njia kuu, mukaulize, mukaone habari za mapito yenu ya zamani. Bwana tusaidie sana. Mapito ya zamani yanatutesa watu wa Mungu. Njia za zamani zinatutia kuwatamia kile kitu ulichokuwa nacho. Bwana tusaidie sana. Watu unaibiwa, tunaibiwa. Bwana tusaidie. Tunaibiwa kile kitu tulichokuwa tumepewa kwa ajili ya kupoteza muda, kwa ajili ya kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.